Sasa wewe mwana Simba unaumia na mchezaji ambaye ana mapenzi na Yanga. Huyu hapa Suleiman Mwalimu.
Gomez huyo mdogo mdogo.
Umeelewa? Sio Suleiman Mwalimu huyu. Hapa
Tuko na GB 64, tunakwenda kuzungumza michezo, tunakwenda kuzungumza kile kilichotokea mara baada ya Selemani Mwalimu kwenda Young Africans na kutambulishwa rasmi. Kaka, wana Simba wamehamaki kuhusu Selemani Mwalimu Gomez.
Ukimwona mwana Simba ana hamaki sio mtu wa mpira huyo. Si umeelewa? Hapo sio mwana Simba. Yaani hichi ndo kipindi unachotakiwa mwanachama au mshabiki wa Simba uonyeshe ukomavu na uonyeshe kwamba wewe ni shabiki bora. Si umeelewa? Shabiki bora ni yule ambaye ana tolerance. Si umeelewa? Yaani unapolipata jambo kama hili kwanza unatakiwa ukae utafakuri. Si umeelewa? Kwa sababu hili lina negative impact na lina positive nini? Impact. Sasa unatakiwa uangalie negative impact zina athari gani? Zipi zinakuwa na ukubwa na positive impact zinakuwa na athari gani? Mara nyingi vitu kama hivi huwa vinakimbilia sana kwenye nini? Kwenye kulaumu uongozi. Si umeelewa? Na ukishalaumu uongozi, je, unaulaumu uongozi unaelekea wapi? Uko kwenye kipindi gani? Sijui umeelewa? Ndio maana mimi unaniona sawa siku zote nakuaga mtulivu, na kuwa naanza kufanya tafakuri. Na ukishakuwa na hasira nyingi sana usipende kuongea. Na ukishakuwa na furaha kubwa sana usipende kuongea, lazima utaharibu. Sasa iko hivi. Mimi jana usiku, si umeelewa? Jana usiku nilipigiwa simu na kiongozi wa Simba. Sawa, kiongozi mkubwa tu, simtaji jina, akanipigia simu mida kama saa 4 hivi. Akaniambia GB, bwana, tumetumiwa email na Wydad Casablanca kuhusu Suleiman Mwalimu, kwa sababu mtu wa kwanza kuwalaumu viongozi wa Simba kuhusu swala la Suleiman Mwalimu nilikuwa ni mimi. Baada ya kuona Suleiman Mwalimu anaelekea wapi? Anaelekea Wydad. Pigia simu viongozi na kuwalaumu sana, inakuwaje kuhusu huyu bwana mdogo? Wakaniambia tulia, mambo yatafanya nini, yatakwenda vizuri tu, wala usiwe na nini na wasiwasi, kwa sababu kuna mabadiliko ya kiuongozi ndani ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo uongozi tuliofanya nao sisi mazungumzo umepigwa chini, umepinduliwa, umeingia uongozi mwingine, ndio wanataka tuweke taratibu tena upya. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu anarudi kule, kiongozi atakwenda, tutafanya mawasiliano naye, tutamaliza ili swala. Na kweli swala likafanya limefanya nini? Likawa limekwisha. Na kama unakumbuka kwenye Simba Day, msemaji wetu akamtangaza nani? Suleiman Mwalimu, na mpaka kuthibitisha hicho. Sawa? Mpaka Suleiman Mwalimu mwenyewe, sawa bwana, alilithibitisha hilo kwamba yeye sawa, tumsamee sawa watu wa Simba. Umeelewa bwana? Tumsamee watu wa Simba. Sawa? Yeye ni kijana wetu na tumpokee. Anarudi tena ndani ya nini? Ndani ya Simba. Suleiman Mwalimu yuko kwenye ndege. Na hata taratibu zote za kumtoa tena Wydad kumleta hapa ni Simba ndio waliofanya nini? Waliozifanya. Na akarudi kweli, akapokelewa, kiongozi yule mimi akanipigia, Suleiman ameshaingia. Na mimi mwenyewe wakati niko Moshi, Suleiman Mwalimu nilienda mpaka kwa babake Pasua. Kuna sehemu moja inaitwa Pasua, ndio kwao Suleiman Mwalimu Moshi, kwa sababu mimi kituo changu cha jezi niko wapi? Niko Pasua. Sio mimi ni balozi wa jezi wa nani? Wa Jayrutty. Umeelewa bwana? Yaani official kabisa kwamba mimi ni nani? Ni balozi wa jezi, ni mhamasishaji wa uuzaji wa jezi wa nani? Wa Jayrutty, na mzuiaji wa jezi fake wa Jayrutty. Kwa hiyo kituo changu huko Kilimanjaro. Kwa hiyo Moshi pale mimi naijua vizuri. Nikakutana na katibu wa matawi Lawrence Monyomi, nikakutana na mwalimu hao ndio walimu waliomfundisha nani? Waliomfundisha Suleiman Mwalimu akiwa mdogo, ambaye anaitwa Isa, ni askari yuko pale Central Police, ni afisa upelelezi wa nani wa wilaya. Umeelewa? Akanieleza kuhusu Suleiman Mwalimu, umeelewa bwana? Tukaenda mpaka kwao Suleiman Mwalimu, mpaka kwao kabisa nyumbani kwao Suleiman Mwalimu, nimefika mpaka babake, nimeongea naye Suleiman Mwalimu, na nilimpigia simu wakati niko na babake na nikaongea naye akanihakikishia GB 64 nakuja Simba. Na ndio maana redio za Moshi zote wakati nafanya nini? Nafanya hamasa za kuuza jezi, nilikuwa namtangaza Suleiman Mwalimu kwamba ameshafanya nini? Anarejea ndani ya nini? Ndani ya Simba. Si umeelewa? Lakini kilichokuja na kweli viongozi wa Simba akafanikiwa, akapokelewa hapa, akapelekwa kambini Zanzibar. Alikuwa akaungana na wenzie. Suleiman Mwalimu ameondoka jana usiku baada ya hii email sasa. Kwa hiyo kiongozi wa Simba aliponipigia simu akaniambia, bwana GB, tumetumiwa email na nani? Na viongozi wa Wydad.
Kwamba wamegairi tena, hawataki mkopo, wanataka wamuuze Suleiman Mwalimu. Umeona hiyo? Umeona picha hiyo inavyoendelea? Nikamwambia kweli eh. Sasa nyinyi mmefikia wapi? Akasema sisi tulichowajibu kwamba kama mnamuuza, mnamuuza shilingi ngapi? Wakasema wanahitaji dola 500,000. Si umeelewa? Ambayo approximation yake ukija kufanya nini mabadiliko ya kifedha, ukija katika T shilling kutoka kwenye dola unapata kama something like bilioni 1 kama na point 3. Ili upate sasa saini ya Suleiman Mwalimu rasmi.
Moja kwa moja.
Lakini mkopo wamegairi. Nikamwambia mimi pale pale nikamwambia kiongozi kabla hajanipa majibu wamekubali wamekataa, nikamwambia Suleiman Mwalimu ana saa kiwango cha sisi kutoa bilioni 1.3, afadhali thamani yake haifiki huko, afadhali hela iongezwe, atafute clinical finisher, wapo wengi mastreka, kwa sababu Suleiman Mwalimu huyu alikuwepo ndani ya timu, lakini bado mwalimu alikuwa anamtumia Mpanzu kama force number 9.
Thamani yake.
Suleiman Mwalimu alikuwa anaingia sub. Unatoaje bilioni 1.3? Si umeelewa? Akaniambia basi huko kwenye akili yetu na sisi ndio tulichokiamua hicho hicho kwamba Suleiman Mwalimu hatuwezi kutoa nini hiyo pesa. Umeelewa? Ndio akawapa mrejesho kwamba bwana sisi hatuwezi kutoa nini hiyo pesa. Labda punguzeni punguzeni. Si umeelewa? Wale mabwana wakasema hapana, sisi tunataka dola 500,000. Basi wakaambiwa basi muuzeni. Sijui umeelewa hapo? Saa mida kama saa 6 usiku nikasema tafuta Suleiman Mwalimu, akawa simu apokei. Si umeelewa hapo? Akawa simu afanye nini? Apokei. Nikamwandikia message, mimi naongea vitu kwa ushahidi. Huyu hapa Suleiman Mwalimu. Umemwona? Umeona chatting za Suleiman Mwalimu hizo zilizokuwa na chat naye? Umemwona Suleiman Mwalimu huyu hapa? Umeelewa? Yule bwana simu aka apokei.
Okay.
Si umeelewa? Naamka asubuhi nakuta missing call kibao humu zimepigwa. Mashabiki sasa wananipigia simu. Umeelewa? Ikabidi niingie kwenye mtandao. Naingia kwenye mtandao namkuta nani? Mwenyekiti wangu Dr. Mua my influencer. Ndio analiongelea swala la Suleiman Mwalimu kwamba amekwenda wapi? Yanga. Si umeelewa? Ndio naingia kwenye peji ya Yanga nakuta kweli ameshika mkataba yeye pamoja na nani? Na injinia, kwamba tayari Yanga washamtangaza ni mchezaji wa kwao. Si umeelewa? Nikampigia simu ya kiongozi alonipigia jana, ili swala limekuwaje? Ndio akaanza kunipa tena briefly, bwana jana si tulishia hapa. Kwa hiyo kinachoonekana Wydad wametuzunguka, wameamua wamuuze Suleiman Mwalimu kwa Yanga. Si umeelewa? Lakini kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Yanga wanasema na wao wamemchukua kwa mkopo. Sasa kwa nini Yanga wamemnunua Suleiman Mwalimu alafu wanasema wamemchukua kwa mkopo? Tafsiri yake wanataka kutugonganisha watu wa Simba na viongozi wetu, waonekane viongozi wa Simba wameshindwa kutoa hata nini, hata hela ya mkopo, kwa sababu akisema amenunuliwa, viongozi wa Simba wanaweza wakijitetea, hatuwezi kutoa hela waliotoa Yanga kwa sababu Suleiman Mwalimu hana kiwango cha kununua, hana thamani ya hiyo bilioni 1.3.
Hela mkopo.
Kwa hiyo akaona hilo tugombanishe, ndio akasema wamemchukua wao kwa mkopo. Kwa hiyo viongozi wa Simba na maana ni wapumbavu, ni wapuuzi, sawa bwana, kwamba wameshindwa kutoa hela ya mkopo ya kumchukua Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo walikuwa wanatuongopea. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinachoitwa inataka kuletwa contradiction. Yaani hapa ni divide and rule. Yaani Yanga anataka atugombanishe ili aendelee kututawala kwenye ligi. Kwa sababu anajua watu wa Simba lazima watamaki kuhusu hili. Si umeelewa? Kwa hiyo lengo lao la kufanya hivi, kwanza kutugombanisha na viongozi wetu, ili tuwaone viongozi wetu wabaya wameshindwa kutoa hela ya mkopo ya Suleiman Mwalimu. Hivi Simba ina Mo, Simba kuna Jayrutty, Simba kuna mabosi kibao, dola 50,000 Simba ashindwa kutoa, wala kuingia akilini. Kanunuliwa Keresto dola 400,000 na watu washindwa kutoa dola 50,000 kwa ajili ya nani? Ya kumpata huduma ya mchezaji ya mwaka mmoja. Kwa hiyo wewe mwana Simba sasa unatakiwa uwe na kichwa kipana, uwe na akili ya kusikiliza watu na kutafakuri. Sikatai maono yako, ila ukweli ndio huo kwamba hichi kipindi tuko kwenye kipindi gani?
Mpaka Yanga ameamua kufanya hivi. Kwa nini ameamua kufanya hivi? Yanga ina shida Suleiman Mwalimu,
Haina shida striker, mastreka wanne
ina mastreka wanne na Suleiman Mwalimu ni striker. Umeelewa? Lakini kwa nini wanafanya hivi? Yanga wana akili yao. Si umeelewa? Yanga na maana wanafanya kimikakati. Ni mkakati gani? Ndio wana Simba wanatakiwa watusikilize sasa, sisi ambao wenye vichwa vipana. Si umeelewa? Kitu kilichosababisha wafanye hili la kutupoka Suleiman Mwalimu na kutuzunguka kule Wydad, pamoja wametumia gharama kubwa ambayo haistahili kumpa Suleiman Mwalimu ili kuwanyang'anya Simba Suleiman Mwalimu. Kwanza kutugombanisha kuelekea tarehe 12. Wanajua Simba wakitoka kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja, tafsiri yake tayari watakuwa wamefanya nini? Washatumaliza kisaikolojia, kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa viongozi na kwa upande wa wachezaji wenyewe na benchi la ufundi kwa ujumla. Si umeelewa hiyo? Cha pili, mkakati wao wa pili ni swala la kufuta hii aibu inayoenda kuwakuta siku mbili tatu zinazokuja kuhusu swala la Faisal.
kwa Faisal Yanga
Yaani Yanga wameshajua kwamba Feisal Salum mtoto anakuja kuchezea Simba. Faisal ameikataa bilioni 3 ya Yanga, alishakula kiapo kwamba hawezi kucheza Yanga mpaka afanye nini? Mpaka injinia aondoke pale, na akaapa kala viapo. Kwa hiyo sisi watoto wa Kiislamu huwa mara nyingi tukishaweka maagano, kiapo ni maagano. Na ndio maana hata kwenye dini, kwenye Biblia ukiingia wapi kwenye misahafu umekatazwa usile viapo. Viapo ni hatari, viapo vinajenga. Sijui umeelewa? Kwa hiyo akakataa swala la Yanga. Ndio maana wao walijiamini kwa sababu inatakiwa bilioni 3 na Azam. Wao wakajua Azam hawezi kuwanyima yule mchezaji na Faisal hawezi kukataa ile hela, ile hela ni nyingi. Ndio maana wakaandika jezi yao namba 6. Mpaka siku ya utambulisho pale Ally Kamwe alivaa namba 6. Akazuga kuandika hela iko benki. Si umeelewa? Kwa hiyo ili kuzima kuwarudisha mchezoni mashabiki wao ambao wanalalamika, kina Nasoro Yanga, kina nani wanalalamika, kwa nini wamedanganywa kuhusu Faisal? Na Faisal ikija kutangazwa anakuja Simba. Hivi pale Yanga kutakuwa na moto wa aina gani? Kwa hiyo nusura yao Faisal asiende Yanga, asiende Simba, asije Simba, abaki Azam. Lakini Faisal anakuja Simba. Hivi ninavyokuambia Faisal Simba washamalizana naye. Sijui umeelewa? Simba Jayrutty sio mjinga kuweka ule mchakato wa watu wanunue jezi kwa 50,000, ingawa kuna watu wanaturudisha nyuma kuhusu swala hili. Wanakuambia kwa nini tuchangishwe? Pale wewe unachangishwa.
unanunua je?
Jezi inauzwa 45,000. Yaani mtu kaongeza 5,000 tu ili umpate X factor, mchezaji wa kuja kukuamulia mechi. Wewe unasema eti tunachangishwa, tunachangishwa nini? Sasa 50,000 ukitoa 45,000, si unapoa jezi yako unavaa. Jezi zinauzwa haya, hata kama sio swala la kumnunua Faisal au kumnunua mchezaji yoyote. Wewe ununui jezi kama mshabiki wa Simba? Utanunua shilingi 45,000, katika 50,000 imebaki shilingi ngapi?
Tano alafu
5,000 kama delivery nini nini nauli nini kila kitu.
50.
Si 50 hiyo hiyo utatumia. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja viongozi wa Yanga wametumia njia hiyo kuziba hili swala la Faisal kwamba da hata akitangazwa Simba na sisi tumwapola mchezaji ambaye ni Suleiman nani? Mwalimu. Hiyo ya pili. Cha tatu kabisa ni kufifisha hii swala la nini? La hii hela. Akili yao wanajua Jayrutty anategemea hii hela ya watu akishanunua jezi ndio afanye usajili wa nani? Wa Faisal. Wamechemka. Mwamba ashatoa pesa kabisa, kashasajili. Hapa tunachokifanya sisi kurudisha fadhila kwake. Hilo alitambue. Na ndio maana nawaambia wana Simba, shime alaikum. Hebu tusigombanie jezi ili tumwaminishe kwamba wana Simba tunaweza. Hata baadaye dirisha dogo mwakani akisema tunamtaka mchezaji fulani, Jayrutty fanya hivi ili afanye. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ili kufifisha hii hichi kinachoendelea kwenye mtandao, wamestuka sasa hivi inaenda kwenye milioni 60 na ndo wameamua kufanya hivi ili wana Simba wavunjike moyo wasiendelee na hili zoezi. Nawaambia wana Simba, mimi natumia akili nyingi. Wewe ukiniita chao, ukiniita shauri yako, mimi natoa elimu. Mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kutoa elimu. Na ndio kazi ya influencer. Kwa hiyo swala la kwanza kututoa mchezoni kuelekea kwenye dabi kesho. Kwa wana Simba wasiokuwa na akili kesho, hata kama kakata tiketi atagaili kwenda wapi? Zanzibar tutakuwa wachache, tutashindwa kwenda kuisupport timu yetu. Na viongozi wasiokuwa na akili tutaanza, oh kiongozi fulani hapa. Hivi sasa hivi tukianza kuwagawa viongozi, kama kuna mshabiki mmoja Si, yani namtaja jina Laxi. Laxi anaigawanya sana Simba. Ila wana Simba tunapenda kumfuata na kumwangalia. Huyu ni mtu mbaya, anaigawa sana Simba. Swala la Jayrutty jana kuhusu swala la X Factor, anawaambia wana Simba wasichange. Anasema yeye hawezi kuposti kwa vitu ambavyo havielewi. Kwa hiyo maana yake kila jitihada inayofanyika katika kuijenga Simba yeye anairudisha nyuma. Yaani akili yake kwamba Mo hakuhusishwa kwenye hili au watu wa Simba hawakuhusishwa kwenye hili, na wakati Jayrutty amepata baraka zote kutoka kwa viongozi wa Simba. Na huyo Mo mwenyewe anahusika katika kumnunua huyu Faisali, namtaja jina kabisa. Ni kazi ya watu wawili inayofanywa hii, Jayrutty na Mohamed Dewji.
Jayrutty na Mohamed
Lakini yeye kwa sababu ya uchawa wake anajua kwamba hana anachokijua, maskini ya Mungu, mambo ya ndani, anaenda kuwashawishi watu wasifanikishe hili zoezi. Leo tena swala Faisali, swala la Suleiman Mwalimu, anaamka anaulaumu uongozi wa Simba. Anasema hapa kuna mtu anapigishwa shoti. Wana Simba anawaambia hakuna shoti yoyote. Swala la Suleiman Mwalimu hakuna kiongozi anayempigisha shoti mwenzie. Viongozi wote wako slogani.
nguvu moja.
Viongozi wa Simba ni wawerevu, wana forecast, wana good plan, wana coordination. Alafu wako transparent. Na ndio maana umeona kila kitu kiko wazi, watu wanazungumza kila kitu wazi. Na ndio maana wamekaa tena pamoja, wamemaliza mambo yao, tunaelekea kwenye kufanya nini? Kuiandaa timu kuelekea kwenye ufunguzi wa nini? Wa mashindano. Sasa wewe leo from nowhere unatoka unasema eti kuna mtu anapigishwa shoti. Tafsiri yake hapa anaona kama kuna kiongozi fulani anapigishwa shoti au bosi anayemtaka yeye anapigishwa shoti. Kwa swala kuondoka Suleiman Mwalimu, ina maana kuna kiongozi eti ndo kafanya mpango Suleiman Mwalimu aondoke wapi? Aondoke Simba apelekwe Yanga. Kuna kiongozi wa Simba akampeleka Yanga Suleiman Mwalimu. Kiongozi huyo yuko wapi? Yanga ana mechi ngapi mpaka sasa hivi hajatufunga sisi? Viongozi si hawa hawa. Mechi ya tatu. Tushacheza nao mechi tatu, tumewapiga mechi mbili, wamesuluhu mechi moja. Viongozi ni kina nani? Si hawa hawa. Sio wangepigisha shoti huko. Kwa hiyo msimsikilize Lax. Hakuna cha swala la kiongozi kupigwa shoti kushoto. Haya ni masuala ya kibiashara. Uongozi wa Wydad uliotoka ulikuwa friendly na Simba Sports Club. Kila mtu anafahamu kwamba Simba na uongozi wa Wydad walikuwa marafiki, kwa sababu tunajuana kimataifa. Uongozi wa pili ulioingia, uliopindua ule uongozi, slogan yao anasema hawa Simba ndio waliosababisha sisi tufanye nini?
Tukwame kimataifa.
Tukwame kimataifa mpaka leo hii, walivyotutoa mpaka leo hatujarudi kimataifa kwa sababu ya Simba. Simba tulisababisha Wydad mpaka leo apoteze ufalme wake. Hivi wewe mtu atakupenda? Kwa hiyo ndio kaja na sera hiyo, na ndio sera aliyoitumia Morocco. Sawa bwana, katika kufanya nini? Kuingia kwenye uongozi na kumrudisha Suleiman Mwalimu, kwamba wale mashabiki wa Wydad wanamwambia tekeleza sera yako. Simba ndio waliosababisha sisi kututoa mchezoni kimataifa, tangu watutoe mpaka leo hatujarudi. Alafu mnawapa mchezaji kwa mkopo kwa nini? Mashabiki wa Wydad Casablanca. Ndio maana ule uongozi umeamua, umetumia nguvu kubwa ya kumrudisha Suleiman Mwalimu, kumtoa tena Simba na kumrudisha nini Wydad, na hatimaye Simba kwa sababu ya sheria zinawabana wakamrudisha tena huku, hela wametoa, tatizo ni pesa, wakatumua pesa zao. Umeelewa? Lakini jana wamezirudisha pesa za Simba na wamemchukua mchezaji wamemuuza kwa Yanga. Yanga wamemnunua yule mchezaji, lakini wanaongopa kwa mkopo ili tuwatoe thamani viongozi wetu kwamba wameshindwa kutoa nini milioni 50.
Basi mimi nikushukuru kwa hizo dakika hapo, au bado unataka kipaza?
Bado tunatoa elimu. Kwa hiyo ni vitu vitatu. Kwa hiyo cha kwanza wanataka kututoa mchezoni kwenye dabi, cha pili wanataka kusawazisha swala la Faisal, cha tatu wanataka wafifishe X Factor Challenge kwa sababu wao hawawezi.
Ndio nataka wafifishe Factor Challenge.
Wao walianzisha tofali lilifeli mwaka jana, unakumbuka?
Tofali la ubingwa
Tofali la ubingwa walishindwa 24,000 wameshindwa. Sisi 50,000 Mungoma na pepea. Mimi peke yangu nimenunua jezi mbili.
100,000.
100,000 nimeitoa. Pamoja jezi sitaki ninunue. Mimi ni balozi wa Jayrutty. Hata nitake jezi 10 sasa hivi na uwezo wa kupiga simu ofisini nikaenda nikachukua. Familia yangu yote inavaa jezi za bure. Lakini nimenunua kwa sababu ya hii ya kutimiza hii X Challenge, X Factor Challenge. Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba mimi ninawasihi tuendelee na utaratibu wetu kama kawaida. Hivi Ismail nikuulize. Hapa mwana Simba namuuliza, hapa umekuwa Suleiman Mwalimu, hapa umekuwa Faisal, wewe unamchagua nani?
Kimsingi watu watamchagua Faisal kwa yale aliyoonyesha miaka mfululizo.
Si umeelewa? Sasa wewe unatetemekana nini? Wataongea leo tu. Lakini chuma kikishatangazwa tu, wanamalizia mambo madogo madogo tu. Chuma kikitangazwa tu, dunia itasimama hii. Dunia itafanya nini? Tutasahau yote.
Na hata kesho tunawapiga na uhakika sura tu God, kesho Yanga tunawafunga. Na ndio maana wanatumia mbinu nyingi katika kutuzofisha ili tutoke mchezoni, viongozi waparaganyike, yani mashabiki wawe kivyake, viongozi wawe kivyake, mabosi wawe kivyake, kwa sababu wanajua kesho kinachoenda kutokea ni nini. Yanga hana timu ya kutufunga sisi Simba Sports Club. Kwanza timu yetu iko vile vile. Wewe unasema uongozi huu eti unapigishana shoti, unamtoa mchezaji, unamtoa Suleiman Mwalimu. Sangeuzwa Haula, sangeuzwa Libesegwe. Ofa ngapi viongozi wa Simba wamezizuia, wamezikataa? Wangemleta Keresto ambaye tulikuwa tunagombania naye huyu Sekokune pale. Yanga si walimtaka Keresto na wakamtangaza. Si tumeenda tumemchukua sisi. Sasa hawa viongozi wana ubaya gani? Hii wanataka watutoe mchezoni. Sasa na sisi tukiingia kwenye hiyo mitego tutapotea. Kwa hiyo nawaambia wana Simba, hali ya utulivu iendelee. Wao wakisema kwamba yeye tumemchukua Suleiman Mwalimu, sawa, mmetutua mzigo. Huo mzigo ulikuwa hivi. Wewe mimi umenibebesha kilo 200 za mahindi natembea nazo tu kichwani. Nimebadilisha, natoa na begani. Nimetoa na begani huku. Wewe umekuja umenitoa ule mzigo, umenisaidia, umeubeba wewe. Hivi umenikomoa, umenisaidia?
Afadhali
Umeelewa? Striker anamaliza msimu na goli 6. Kwenye box nafasi 7 anapata nafasi 1. Hivi Simba kama Suleiman Mwalimu angekuwa ana umuhimu sana, tungemtafuta Dumbia.
angebaki
Si angebaki Suleiman Mwalimu, tungekosa ubingwa sisi. Si umeelewa? Tungekuwa na uhitaji wa kutafuta striker. Tungetafuta Max Factor kama huyo angekuwa muhimu sana. Hatuwezi tukatoa bilioni 1.3 eti kwa sababu ya Suleiman nani? Suleiman Mwalimu. Hicho kitu hakipo. Ingekuwa milioni 300 400, mimi viongozi wa Simba ningewalaumu. Lakini dola 500,000 na email nimeonyesha, nimeiona, wanataka dola 500,000. Hicho kitu hakiwezekani. Wana Simba tuwe na utulivu, tuelekee kwenye nini? Kwenye dabi, tuna jambo letu. Na hili swala la X Factor, naomba shime shime aleikum, watu wa Simba tushambulie hizi jezi ili tuweze kumpa nguvu nani? Nani mzabuni wetu wa jezi, ili tupate kufanya nini? Kumnunua huyo X Factor na atambulishwe mapema. Kwa hiyo kutambulishwa kwake sisi ndio tunaichelewesha. Sawa bwana. Je, utemesha niambie ikifika kwenye 800, 700, 100 ngapi Faisal anatambulishwa, lakini shughuli ya Faisal imefanya nini? Imekwisha. Ndio maana unaona wameona kama wamefanya comeback, lakini sio comeback. Hapo wamechemka.
Kibi, safari ya Selemani Mwalimu unaona akiendelea katika ubora ule ambao
Ndio kamaliza. Ingawa simwombei hayo, lakini kwa Yanga ninavyojua Suleiman Mwalimu kamaliza. Yanga na mashtaka wangapi? Suleiman Mwalimu ameshindwa kujifunza kwa Chama. Suleiman Mwalimu ameshindwa kujifunza kwa Israel Mwenda. Israel Mwenda sasa hivi yuko wapi? Chabalala sasa hivi ana furaha ndani ya Yanga pale. Sasa chetua chetua tu katakata viuno kucheza, lakini kiuhalisia hana kitu. Kashapotea.
safari yake
Hivi sasa hivi ito timu ya taifa inatakiwa namba 3 sasa hivi. Anaweza akaitwa Chabalala. Au hata kama ataitwa atacheza mbele ya Kibabage. Mtu ambaye ana uhakika wa namba ndani ya Simba kwenye kikosi bora. Ina maana Suleiman Mwalimu ameshindwa kujifunza. Mimi sikufi Suleiman Mwalimu, mimi ni mdogo wangu. Umeelewa? Na chati naye, naongea naye na mwalimu wake huyu hapa, ngoja nikuonyeshe. Tena hichi kipande hichi nita nanimu ili mkionyeshe. Huyu hapa katibu wa Kilimanjaro. Suleiman Mwalimu, watu wa Simba wanatakiwa watambue kwanza ana mapenzi na Yanga. Kipindi kile mimi wakati naongea Suleiman Mwalimu ameonekana KMC anaenda kuangalia mechi za Yanga. Watu wengi tukawa tunadanganyana kwamba anaenda kufanya nini? Anaenda kuwasoma Yanga. Alikuwa haendi kuwasoma, mimi nikamwambia huyu ni Yanga. Watu wakawa wananibishia. Leo amejishuhudia. Kwa sababu chanzo cha mambo yote ni yeye mwenyewe. Kwa nini usiwaambie uongozi wako kwamba kuna jambo linaendelea kati ya Yanga na Wydad? Umenyamaza kimya mpaka watu wanakutambulisha, unatutumia video tunaiposti. Ina maana ni kitu ambacho alipanga kutuzalilisha sisi watu wa Simba. Sasa wewe mwana Simba unaumia, yuko mdogo, wanacheza kwenye kiakademi chao. Kwa hiyo yule mwalimu wao bwana Lawrence na yule bwana Isa waligawa. Lawrence ni Simba ambaye ndio katibu wa matawi wao. Umeelewa?
Kilimanjaro.
Huyu Isa yeye ni Yanga. Kwa hiyo huyu kachukua wachezaji wa Yanga, huyu kachukua wachezaji wa Simba. Wakaweka dabi ya timu yao. Suleiman Mwalimu anaonekana hapa anachezea nini? Anachezea Yanga. Sasa wewe mchezaji kama huyo utajilaumu eti uwalaumu viongozi? Huyu kuna kitu Mungu ametuepusha. Inawezekana huko kwenye mechi muhimu umekutana na Yanga unahitaji matokeo, huyu anaweza asifunge.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo Mungu sasa ili kutuepusha mwakani tuwe wasafi, ndio makapi yote anayatoa. Sijui umeelewa? Mechi ngapi kacheza za nani za Simba na Yanga? Sikafunga lile goli lilokataliwa tu siku ile na kwa kubahatisha likalipiga tu ili mradi. Kile kichwa kapiga hivi kamdondoshea Diarra. Diarra ndo kwa ujenzi wake za kipanchi ndo Selemani Mwalimu kaugonga tena goli. Angekuwa kweli na mapenzi na Simba kile kichwa angechagua engo. Kwa hiyo huyu ni Yanga. Si umeelewa? Huyu hapa Suleiman Mwalimu. Mmemwona Suleiman Mwalimu? Nyi watu wa Simba mnaolalamika. Mnaolaumu uongozi wenu, mgombana na viongozi wenu, eti wanapigishana shoti. Suleiman Mwalimu huyu hapa kavaa jezi za Yanga. Sawa? Wanaenda kucheza dabi Moshi kwenye uwanja wa Pasua. Na hata ushahidi mkitaka nimpigie simu mwalimu wake, mimi nina uwezo wa kumpigia. Ngoja.
Basi baba, watu unampigia.
Nampigia. Subiri. Mimi ndio GB 64 bwana. Mimi nina vitu kwa ushahidi.
Hivi ishia hapo hapo jibi.
Ha?
Usimpigie.
Umeelewa? Watu wenu waandishi wa habari wameninyamazisha. Lakini kiuhalisia huyu ni mchezaji wa Yanga. Na hii picha mtaiona mtaiona, mtaiposti kwenye Instagram yangu, mtaiona kwamba Suleiman Mwalimu alikuwa na mapenzi na Yanga, ndio maana ameamua kwenda Yanga na kuisaliti Simba, akutoa siri zinazoendelea kati ya Wydad na nini na Simba. Kwa hiyo tumeepushwa na mengi. Acheni haya makapi yatoke. Yaani mimi naona nuru ndio inakuja sasa. Yanga ile uteja kwetu unakufa kwa sababu uteja wa Yanga walikuwa sisi wanatufunga kwa sababu kuna wachezaji mamluki huku wanatumika katika kuihujumu nini timu ya Simba. Kwa hiyo Mungu anayatoa haya automatically.
Basi tukushukuru.
Asante sana, tununue jezi zetu ili tutimize ndoto yetu ya kupata X Factor. Jayrutty apepewe, Mangungu apepewe, Magoli apepewe, Moa apepewe.